My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusema Bwana Yesu asifiwe ina maana Kristo Yesu asifiwe. Amen. Unaposema amen, maana yake unasema iwe hivyo. Unaponyamaza maana yake ni nini? Isiwe hivyo. Kristo Yesu asifiwe. Nikukaribishe kwenye ibada ya siku ya leo, ibada ya shukrani mbele za Mungu wetu. Tunaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mengi ambayo ametenda kwenye maisha yetu. Amen. Kwa ajili ya mengi ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yako, ametenda kwenye maisha yetu, yako mengi sana, yako mengi sana. Kwa tunaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru kwa ajili ya hayo ambayo ametenda. Amen. Tutakuwa na vipengele kadhaa. Cha kwanza nitakuletea neno la Mungu kwa kifupi. Alafu tutakuwa na nafasi za shuhuda kwa ajili ya yale ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yako. Alafu tutakuwa na maombi ya ama tutakuwa tunapeleka sauti zetu mbele za Mungu, sauti za shukrani. Amen. Mwambie jirani yako ni jambo jema kumshukuru Bwana. Mwambie tena, ni rahisi sana kwenye maisha yetu kuangalia mahali ambapo tunapitia, lakini ni wachache sana ambao wanawaza ya kwamba kama sio Mungu kuwa na mimi, hivi ningelikuwa wapi leo? Wachache sana ambao wanaweza wakawaza hivyo. Ni rahisi sana kuangalia changamoto ambazo unazipitia, hali ngumu ambayo unaipitia, mambo fulani fulani ambayo unayapitia, lakini ni wachache sana ambao katikati ya hayo yote wanaangalia ama wanatazama ama kumuuliza Mungu, hivi Mungu, kama sio wewe kunisaidia ningelikuwa wapi leo? Mfano, kuna siku moja mtu mmoja alikuja kwenye maombi baada ya kuomba muda mrefu sana, ameomba ili Mungu amsaidie kwa sababu alikuwa ni mjamzito, na akakaa na ule ujauzito mpaka majira karibia na kuzaliwa mtoto, maana yake mimba imefikisha zaidi ya miezi 7-8. Kilichotokezea, tukaomba sana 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 sana, alikuwa ananishirikisha kila hatua na tukamuomba Mungu. Baadaye ile mimba ikaharibika, yani akajifungua mtoto kabla ya wakati, na yule mtoto akawa amekufa. Huyu mtu aliumia sana sana, na mimi pia ilinitesa mno sana, ya kwamba Mungu, kwa nini nimeomba kwa ajili ya huyu mtoto, alafu kwa nini niliomba kwa ajili ya hii mimba, huyu mtoto azaliwe atakapofikisha miezi 9?
Kwa nini mimba yake imeharibika? Majibu ambayo huyo mtu akiwa ananipigia, akanipigia simu akiwa analia, tumishi, imekuwa hivi. Nilipomuomba Mungu hivyo, na mimi maswali mengi kumuuliza Mungu kwa nini, Mungu majibu aliyonijibu mimi, nikaingia mbele za Mungu kumshukuru Mungu. Huyu mama akaja kuniona, nikamwambia njoo. Anakuja akiwa moyoni mwake ana maumivu na kulia. Mtumishi, lakini kwa nini tumemwomba Mungu? Lakini kwa nini imekuwa hivi? Nikamweleza jinsi ambavyo Mungu aliniambia. Kaniambia ya kwamba maisha ya huyu mama yangelikuwa ni ya mateso kwa sababu ya huyo mtoto. Kwa nini? Akaniambia Ibilisi alishaharibu yule mtoto, kwa hiyo alikuwa anazaliwa akiwa taira. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nikamweleza vile vyote ambavyo Mungu alikuwa ameniambia juu ya huyo mtoto, ya kwamba jambo la kwanza alikuwa na shida kwenye akili, maana yake angekuwa taira, lakini pia alikuwa na shida kwenye mfumo wa mifupa. Kwa hiyo badala ya kuanza kulia tena, tukaingia kufanya nini? Kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukapita kwenye matatizo, tunaangalia ule upande wa matatizo, tunalia ya kwamba Mungu, kwa nini umeruhusu jaribu hili lije kwangu? Mungu, kwa nini umeruhusu nipite hapa ninapopita? Mungu, kwa nini? Mbona ulikuwepo? Mbona niliomba? Mbona nilifunga? Mbona nimefanya hivi na hivi? Unajikuta ya kwamba unalalamika, unanungunika, lakini laiti Mungu angekujulisha, inawezekana ungejikuta badala ya kulia ungeenda kufanya nini? Ungeenda kumshukuru Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ungeenda kumshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu vingi ambavyo Ibilisi wakati mwingine anapanga, Mungu anatusaidia, anatuvusha na tunajikuta ya kwamba tuko salama. Haleluya. Umewahi kufikiri labda unasafiri? Hii imeshanitokea mara kadhaa. Fikiri ya kwamba unasafiri, unataka labda unasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, unaenda kutafuta usafiri, alafu wakati mwingine labda umelala, umechelewa, basi limeondoka. Au umefanyiwa ukatili na wale wenye mabasi, ukajikuta ya kwamba wakakuacha. Ni rahisi sana kufanya nini? Kulalamika. Utalalamika ya kwamba hawa watu kwa nini wamenifanyia hivi na hivi? Kwa nini wameniacha? Kwa nini wamefanya hivi na hivi? Kwa nini wamefanya hivi na hivi? Kwa nini wamenitendea hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Lakini kumbe Mungu alikuwa anafanya nini? Anakunusuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mtu mmoja alikuwa anashuhudia jinsi ambavyo ni mchungaji alikuwa anasafiri kwenda mahali fulani. Alafu ghafla wakati anasafiri likapita gari ambalo hilo gari lilikuwa lina wachungaji wengine na wanakwaya wengi tu, na wakampa lifti ya kwamba mpendwa, twende. Lakini akawa anasema kwenye lile gari wale wanakwaya walikuwa wanaimba nyimbo, na moja kati ya wimbo ambao walikuwa wanaimba Parapanda. Baadaye yule mchungaji anasema ya kwamba nimepewa lift hivyo, Nikasikia ndani yangu kuacha tukupana. Niye tangulieni. Mchungaji tafadhali sana, njoo ukae hapa mbele. Tunaye hapana, naomba nendeni tu. Mimi anasema sikujisikia kupanda. Baadaye likapita gari li roli, akaomba lifti, akapanda kwenye ile roli. Amefika njiani anakuta watu wamejaa. Wamejaa kwenda kuangalia ni mchungaji amekufa na wale wanakwaya wote karibia wamekufa. Na huo msiba na ukumbuka ulifanyika, ulikuwa ni Dar es Salaam. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukalalamika, labda ulitaka iwe hivi, haikuwa hivyo. Labda kama vile ambavyo, labda tuseme ya kwamba kama vile ambavyo Daudi alimuomba Mungu sana wakati mtoto anaumwa, akaomba na kuomba na kuomba na kuomba, mtoto afanye nini? Apone. Kaomba na kufunga na kufanya jitihada nyingi za kimaombi. Mwisho wa maombi yote mtoto akafanya nini? Akafa. Mtoto akafa. Akanyanyuka pale. Ni rahisi sana kuingia na kufanya nini? Na kulalamika na kunungunika. Hebu chukua ndio wewe sasa. Jichukulie ni wewe. Mtoto wako anaumwa. Umeenda mbele za Mungu kuomba Mungu amponye mtoto wako, au mtu fulani anaumwa, umeenda mbele za Mungu na ni mtu wa karibu, umeenda mbele za Mungu ili Mungu amponye huyo mtu ama huyo mtoto. Unaomba maombi mengi na kushirikisha wapendwa, unafunga na kuomba, unafanya kila jitihada za kimaombi, alafu mwisho baada ya yote kinachotokezea mtoto wako anakufa. Ni wangapi ambao wanaweza wakamshukuru Mungu? Kwa sababu haraka haraka utaweza kuona ya kwamba Mungu amefanya nini? Amekufanyia ukatili, si ndio? Yaani mimi nifunge na kuomba siku hizo zote, mimi nitumie jitihada hizi nyingi zote kufanya hivi na hivi, matokeo yake ndio yanakuwa hivi. Yaani nimemuomba Mungu, nimefanya hivi, ndio imetokezea hivi. Lakini wengi sana hatuwezi kwenda mbele za Mungu na kuangalia labda mbele za Mungu huyo mtoto ambaye Daudi alizaa na yule mke wa Uria, angeliishi, nini kingetokezea huko mbeleni? Yamkini Mungu aliangalia lini? Aliangalia mbele. Alipoiangalia mbele akaona itakuja kuwa ni tanzi kwenye maisha yake. Ndio maana Mungu akaamua kufanya alichokifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati mwingine unaweza ukawa uko kwenye mahusiano, labda umemwomba Mungu upate mume ama upate mke, mko kwenye kipindi cha uchumba, mmeishi vizuri, umeinvest, umewekeza kwa mchumba wako, wengine wanasomesha kabisa, wengine wanafanya vitu vingi vingi vingi, alafu mwisho wa yote anakufanya nini? Anakuacha. Unabaki na majeraha, unalia, mbona nilikuwa hivi, mbona nilifanya hivi na hivi, mbona nilisaidia sana, mbona nilisaidia wazazi wake, mbona nilifanya hivi, mbona nilimheshimu sana, mbona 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 mbona. Inawezekana Mungu aijuae kesho aliona yuamkini kesho ungejuta. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kukaa na kuanza kulalamika na kuanza kunungunika, hebu amua kumshukuru Mungu ambaye anaijua kesho ingelikuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Amua kumshukuru Mungu. Haleluya. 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 Amua kumshukuru nani? Amua kumshukuru Mungu ya kwamba yamkini Mungu alijua ya kwamba ningeenda na huyu mtu huko mbeleni ningefanya nini? Ningeumia, ningejuta, ningepoteza hichi na hichi. Kwa hiyo kuna wakati ambao hebu mshukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muangalie jirani yako, mwambie hivi kweli naweza nikamshukuru Mungu wakati mgumu kama huo? Inawezekana kumshukuru Mungu? Kabisa kabisa inawezekana nikamshukuru Mungu kwenye wakati wa namna hiyo.
Kristo Yesu atusaidie sana. Kristo Yesu atusaidie. Na kuonyesha vitu vikubwa sana. Kama ukifungua macho yako ya rohoni na masikio yako ya rohoni, utaona na utamjua Mungu kivingine tena. Amina. Kwa sababu kama wanadamu ni kweli kuna vitu ambavyo vinaweza vikapita kwenye maisha vikakuumiza, lakini unajifunza nini kwenye hayo? Mungu katika hayo yote ambayo ametenda, amefanya, una kitu gani ambacho unaweza ukasema neno mbele za Mungu kwa kumshukuru? Amen. Hebu fikiri ya kwamba labda ni wangapi ambao waliwahi kuumwa tangu mwaka uanze umeumwa. Na wafahamu kuna watu hapa kwenye kipindi cha watu wameumwa corona. Wako watu ambao waliumwa corona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawajafa. Wako wanaishi. Ni wazima wa afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema iko sababu ya kumshukuru Mungu, kuna mengi sana, mengi sana. Wewe umeumwa, inawezekana tangu mwaka huu uanze haujalazwa. Wewe unafikiri wewe ni mzuri sana? Unafikiri wewe ni mwema sana? Mwaka mzima umeumwa kichwa, umeumwa kitu fulani, unahisi wengine wanahisi kitu ya kwamba hii nahisi typhoid, anaenda ananunua vidonge, anakunywa, hajalazwa mwaka mzima. Ni rahisi sana kuona ya kwamba ni jambo jepesi, rahisi tu, rahisi tu. Lakini wangapi ambao wanapita mahali pagumu? Ukienda kwenye mahospitali unaweza ukaelewa nini maana ya kumshukuru Mungu. Wewe unaumwa kichwa, unapona tu. Nilikueleza juu ya mtu mmoja ambaye aliumwa kichwa. Ametumia fedha nyingi, nyingi sana. Ameumwa nini? Kichwa. Kuumwa tu kichwa ametumia zaidi ya milioni 50. Wewe umeumwa kichwa, umetumia paracetamol za shilingi 1000 hata sijaisha, umepona. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unayo sababu ya kumwambia Mungu neno. Haleluya. Unajua saa nyingine unasema bana hichi sasa Mungu amenisaidia tu nimepata ka kiwanja. Wako watu sio kiwanja, hata uwezo wa kupangisha chumba hawana. Wewe Mungu amekupa nini? Nyumba. Wewe Mungu amekupa ardhi, unamiliki ardhi. Sio jambo jepesi, sio jambo jepesi. Mtu mmoja alikuja hapa saa 6, amejifungua, anasema mtumishi, nimekuja nimkabidhi kwanza mtoto kwenye madhabahu. Mungu alinipa hapa. Nimemuomba Mungu anisaidie, nina watoto kadhaa wa kike, sina wa kiume. Nimemuomba Mungu na nikaweka jina ya kwamba Mungu naomba unisaidie nipate mtoto wa kiume, na nikimpata huyo mtoto nitamtoa sadaka kwako. Mungu akamsaidia akapata ujauzito, amejifungua mtoto wa kiume. Amesema kabla sijaenda nyumbani, namleta kwenye madhabahu, nimshukuru Mungu ya kwamba amenipa na mimi namrudishia kwake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wangapi wanatafuta uzao hawajapata? Wewe unapata kirahisi rahisi tu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja yuko hapa, ametafuta mtoto jana, akawa ananieleza ya kwamba mpaka sasa ameshatumia zaidi ya milioni 15. Zaidi ya milioni 15 kutafuta mtoto abebe mimba tu. Wewe Mungu amekujalia wala hata usumbuki wala uteseki, alafu unaona ni rahisi tu. Rahisi. Sio rahisi. Ukiona hivyo mshukuru Mungu. Nasema hivi, ukiona hivyo fanya nini? Mshukuru Mungu. Ukiona hivyo mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Unaona tu watoto wako wanasoma, wanaenda vizuri, wanafanya vizuri, wanaenda shule, wanarudi hivi na hivi. Unaona, tunaona nini? Rahisi. My friend, sio rahisi hivyo. Wako wazazi wanalia, si kana kwamba hawana fedha za kusomesha watoto. Watoto hawataki kusoma. Wewe Mungu amekusaidia, sio rahisi. Mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jana niliwaambia kwamba binafsi ninayo mengi ya kumshukuru Mungu, ninayo mengi, mengi sana, mengi mno, mengi sana ya kuweza kumshukuru Mungu. Nilikuwa najaribu kuandika wakati naweka sadaka. Naweka sadaka kwenye bahasha hii, naandika hapo na kushukuru Mungu kwa sababu ya hichi. Na kushukuru mpaka nimefika mahali sasa, yani nimeshindwa hata kuandika. Mengi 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 ambayo Mungu amenifanyia, mengi sana. Haleluya. Nina sababu nyingi za kumshukuru Mungu. Nyingi za kumshukuru Mungu. Ni watumishi wangapi ambao wanatamani kufika mahali, wana huduma, wanatamani kusimama, changamoto zimekuwa nyingi nzito, wameshindwa kusimama kwenye huduma. Wengine wanatamani kuwa na watu wa kuwaombea, hawana watu wa kuwaombea. Lakini Mungu amenipa mimi wengi. Mungu amenipa watumishi hapa wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Una sababu ya kumshukuru Mungu. Amina. Kuna watu naamini kabisa kabisa kabisa. Kuna watu ambao wanatamani hata wapate mtu wa kumpa faraja. Mtu wa kumpa faraja hawana. Lakini mimi Mungu amenipa kwa neema yake. Kama nitapita mahali fulani labda nafsi itachoka, atanyanyuka mtumishi. Mungu amenipa wahudumu wema sana. Mungu awabariki. Atasema neno ya kwamba naiona kesho pia. Alafu natiwa nguvu tena. Una sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao Mungu amewainua kwa ajili ya maisha yako. Una sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao Mungu amewainua kwenye maisha yako. Mshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaona ni kawaida ama ni rahisi tu, lakini sio rahisi. Sio rahisi. Unajua, saa nyingine Mungu anapotuonekania na kutupa mema, ni rahisi sana kuona ya kwamba kama umestahili vile ama kama ni jambo la kawaida. Kutana na Wachungaji fulani mahali fulani. Kupata nguo za kuvaa. Nimeona mmoja amevaa shati moja siku 4. Shati lililo limechanika siku 4. Alafu nikawaza, mimi ninayo mashati mangapi? Saa nyingine naweza nikasema, ili shati bwana, kama limepauka. Lakini kuna mtu hilo ambalo unaliona alifai, kuna mtu analitamani na analiona ni jipya, lakini tunaona ni kawaida. Kawaida. Mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu sana, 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 sana. Mshukuru Mungu. Nina mengi ya kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu sana. Huduma sio jengo, si ndio eh? Lakini ni watu. Mungu amekuleta hapa licha ya kwamba kuna mahali ambapo anakupeleka mahali, lakini kule kutii kuja hapa kulishwa chakula ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Kwa hilo pia namshukuru Mungu kwa ajili yako. Zaburi ya 118 ule mstari wa 21, maandiko yanazungumza ya kwamba nitamshukuru Mungu kwa kuwa amenijibu. Nitamshukuru Mungu kwa kuwa amenijibu. Umefika Zaburi ya 118 mstari wa 21. Unaweza ukasoma 1 2 3. Rudia tena kwa sauti. Kwa sauti tena. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Haleluya. Nitakushukuru Mungu kwa kuwa umenijibu. Shukrani, ningelikuwa ninazungumza nini maana ya shukrani ama faida za shukrani ama kazi ya shukrani, kinachofanyika unapomshukuru Mungu, ni kitu kipana sana. Kipana sana. Kipana sana. Lakini unapomshukuru Mungu, yani naomba mshukuru Mungu hata kama yote unayaona kwenye maisha yako ni mabaya, we mshukuru Mungu. Hata kama unaona ya kwamba tangu Januari mpaka sasa sijaona chochote, maadamu masikio yako yanasikia sauti hii, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Hata kama umeomba kitu, umeomba mkate ukapewa jiwe, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Haleluya. Haleluya. Hata kama umemuomba Mungu, umeomba samaki ukakutana na nge, mshukuru Bwana. Katika kumshukuru Bwana ni kuonyesha ukomavu wa kiimani, lakini pia unaonyesha kumjua Mungu aliyekuumba. Haleluya. Haleluya.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mengi. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kipawa, karama ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hicho kipawa chako. Sasa nitamshukuru Mungu kwa lipi? Labda sina chochote cha kumshukuru Mungu. Sina kipawa chochote, sina chochote. Kipo, mshukuru Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hicho kitu ambacho unapaswa kumshukuru Mungu. Kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 15 ule mstari wa 16, Yesu anatuonyesha pale pia juu ya shukrani. Alipochukua ile mikate michache, samaki wachache, badala ya kuomba alimshukuru Mungu. Alimshukuru Mungu kwa vitu vichache, wakati uhitaji ni mkubwa kuliko vitu alivyo navyo. Uhitaji ni mkubwa kuliko vitu alivyo navyo. Ili vizidi, alishukuru. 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 Na aliponyanyua juu akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu unanisikia. Hii ni lugha ya imani. Amina. Ndio maana nilisema ya kwamba haujaolewa, haujaoa, mshukuru Mungu kwa ajili ya mume. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mke. Unaumwa, mshukuru Mungu kwa ajili ya afya. Haleluya. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Nikueleza juu ya mtu mmoja ambaye Mungu alimponya. Msaada wa Mungu umekaa juu ya maisha yake. Letoa vipimo ya kwamba ana kansa. Rehema za Mungu zikapita upande wake, akapona kansa. Na yuko hapa. Madaktari hawaelewi kitu gani kimetokezea, lakini ni rahisi sana kuchukulia kirahisi ya kwamba nilikuwa ninaumwa, Mungu ameniponya. Sio rahisi hivyo. Kuna watu ambao wanaenda sehemu mbalimbali, wanaenda India, wanaenda huku na huku, wanaenda huku na huku, wanapoteza mamilioni ya fedha. Mwisho wa yote wanafanya nini? Wanakufa. Na sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Na sababu ya kumshukuru Mungu. Na sababu ya kumshukuru Mungu. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 51 ule mstari wa 3. Isaya 51 mstari wa 3 anasema, nitaenda mbele za Mungu, nitaimba, nitamshukuru Mungu. Nitaimba, nitamshukuru Mungu. Nitaimba, nitamshukuru Mungu. Nitaimba, nitamshukuru Mungu. Isaya 51 mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi: maana Bwana ameufariji Sayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa. Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni, nyika yake kama bustani ya Bwana. Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba. Haleluya. Kushukuru na sauti ya kufanya nini? Na sauti ya kuimba, kushukuru. Mungu amefanya, Mungu ametenda hichi, Mungu amefanya hivi. Una sababu ya kumshukuru Mungu. Leo tunamshukuru Mungu. Nataka nikwambie hivi, jambo hili lichukue, weka ndani ya moyo wako. Tunaenda kumshukuru Mungu. Tunaenda kumshukuru Mungu. Ukimshukuru Mungu kwa moyo wako wa unyenyekevu, ukimshukuru Mungu katika kweli, utaanza maisha mengine mapya. Yaani hivi, umepita mahali pagumu kiuchumi, utashangaa ukurasa mwingine unafunguka. Yaani vile ambavyo Mungu aliwaambia wana wa Israeli wakati anawatoa kwenye nchi ya Misri kwenye ule usiku wa Pasaka, aliwaambia leo ndio itakuwa nini? Mwanzo wa nini? Mwanzo wa miaka, mwanzo wa miezi, mwanzo wa kila kitu. Tarehe yao ndipo ilipobadilishiwa hapo, kwa sababu ninawatoa kwenye huzuni. Utakapomshukuru Mungu ukimaanisha, ndani yangu nasikia kabisa ya kwamba Mungu anaanza upya ukurasa mwingine tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na hivi, ni kama nchi ambayo imefungwa kwa sababu ya corona. Hakuna mtu anayeingia, hakuna mtu anayetoka, hakuna chochote ambacho kinafanyika. Utakaposhukuru kwa kumaanisha mbele za Mungu, ni kama panatangazwa tena kwenye nchi ya kwamba kuanzia sasa milango imefunguka, mipaka yote imefunguliwa, watu waanze kuingia kufanya biashara, watalii waanze kuingia, yani kila kitu kinafunguka. Inakuwa kama ni nyakati mpya zinaanza, majira mapya yanaanza, vitu vipya vinaanza, vitu vipya vinazaliwa. Utaanza kuonekana tena, utaanza kuonekana kwenye mji. Ni kitu kipya ambacho kinaachiliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukawa tuna muda mchache wa shuhuda, lakini tupate tu nafasi tumwambie Mungu ninakushukuru. Pata tu nafasi, mwambie Mungu ninakushukuru. Ninazo sababu nyingi za kukushukuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka kuzungumza naweza nikazungumza sana sana sana, lakini nataka kuishia hapa. Amina. Ninaomba moyo wako umuone Kristo Yesu. Naomba moyo wako umuone Kristo Yesu. Ninaomba leo mpe Mungu shukrani. Inawezekana jana, juzi, siku zote hizo unamshukuru Mungu, lakini leo mshukuru kwa namna ya pekee zaidi. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mshukuru kwa namna ya nini? Kwa namna ya tofauti zaidi ya vile ambavyo unashukuru. Zaidi ya vile ambavyo unashukuru. Nikimalizia kitabu cha Zaburi ile sura ya 107 ule mstari wa 7, ule mstari wa 22. Rudia tena pale. Zaburi 107 mstari wa 22. Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Haleluya. Na wamtolee dhabihu. Dhabihu ni sadaka, sadaka za kushukuru, na kuyasimulia matendo yake makuu kwa kufanya nini? Kwa kuimba. Matendo yake makuu kwa kuimba. Matendo yake makuu kwa kuimba. Ndio maana wakati tunamsifu Mungu hapo kwa ule wimbo ambao nilikuwa nimeuanzisha, Nilisikia machozi ndani yangu ya kwamba ametenda maajabu wala siwezi kuyaeleza. Haleluya. Siwezi kuyaeleza. Naomba uwe na moyo wa shukrani. Wanadamu, watu wengi sana hawana moyo wa shukrani. Lakini ili uwe wa tofauti mbele za watu na mbele za Mungu, kuwa na moyo wa shukrani. Watu wengi unaweza ukawatendea mema wakakulipa mabaya. Wachache ambao wanakuwaga na moyo wa shukrani. Ukiwa na moyo wa shukrani utaongezewa. Ukiwa na moyo wa shukrani utazidishiwa. Ukiwa na moyo wa shukrani Mungu hatakuacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka mkono wako kwenye moyo wako mbele za Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu pata nafasi ya dakika moja, tafakari. Tafakari tu, tafakari tu. Tafakari. Ni mangapi ambayo Mungu amekusaidia? Mara ngapi umekula vitu vya kufisha havijakuzuru? Wamekutegea mitego mingapi hawajakupata? Tulia tu. Inawezekana unaweza ukaona huna sababu, huna vitu vya kumshukuru Mungu. Lakini ukitulia mbele za Roho Mtakatifu, utasikia Roho Mtakatifu anakusemesha ndani yako. Kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Haleluya. Sio mwingine aliyetusaidia ni Yesu. Sio mwingine aliyetutetea ni Yesu. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Haleluya. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uwezo, ni wewe, oh, ni wewe Bwana,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima,
Ni wewe Bwana wako pewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe Bwana, sifa ni zako, tunakupa wewe maishani mwetu, mwenye nguvu na uweza, mwenye nguvu na uweza, mwenye nguvu na uweza, mwenye nguvu ni wewe, wakupewa sifa, wewe pekee.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe.
Nani kama wewe? Inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie tu Bwana wakupewa sifa.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima
Wewe ni Mungu wetu, nani kama wewe? Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu, nani kama wewe? Wakupewa sifa.
Wakupewa sifa na utukufu heshima ni wewe.
Wewe Bwana uketie mahali pako, wewe, wewe mwenye nguvu, weza ni. Nyanyua sauti yako, mshukuru Bwana. Inua sauti yako, mshukuru Bwana. Wewe ni Bwana Mungu usiyelala. Wewe ni Bwana Mungu usiyelala. Wewe ni Bwana Mungu usiyelala. Tunakupa sifa na heshima El Shaddai. Unastahili sifa za mioyo yetu. Unastahili sifa za mioyo yetu. Tunaumimina mioyo yetu mbele zako. Wewe ndiye Bwana Mungu wetu. Oh, twakupa heshima El Shaddai.
Mwenye nguvu Bwana
Oh,
na utukufu na heshima,
mwenye nguvu na uweza ni wewe. Umezungukwa na uzuri wako, umezungukwa na jeshi la malaika.
hakuna mwingine kama wewe. Wastahili heshima zote Bwana,
Asante kwa ajili ya nguvu zako El Shaddai.
ni wewe.
Oh, El Shaddai, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye nguvu. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye nguvu.
Weza,
Tunakupa sifa za mioyo yetu, tunakupa sifa za mioyo yetu.
sifa, utukufu na heshima Bwana ni wewe,
El Shaddai, wewe ni mwenye nguvu Bwana.
mwenye nguvu zote. Oh, yeah.
Haleluya.
Oh, kupewa sifa, utukufu na heshima zote ni zako Bwana.
Inua sauti yako mbele za Bwana, mshukuru Bwana. Yeye ndiye Mungu hata kama haujavuka ulipo, lakini anabaki kuitwa Mungu.
Oh, yeah. Oh,
Endelea kuinua sauti yako, kinywa chako, mshukuru Bwana.
yeah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu wetu,
Utukufu na heshima vyote ni vyako, hakuna mwingine kama wewe, ni wewe Bwana.
wewe ni Mungu wetu. Oh, ni wewe.
Oh, hii
Twakupa sifa El Shaddai, tunakupa sifa El Shaddai.
heshima na utukufu Bwana,
Boshandaria Masai Rabo.
Heshima na sifa zote.
Oh.
Ewe Mungu umetukuka.
Elohim Adonai Shama Shama.
Elohim
Oh, yeah.
Adonai Shama
Yes, Lord. Adonai.
Shama
Adonai.
Elohim Adonai, say Shama Shama Shama. Oh, Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Oh Elohim Adonai Shama Elohim Adonai Shama Shama Sema Shama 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 Sema Shama Shama Elohim Shama Shama Elohim Adonai Shama Oh, weka sauti yako juu.
Ah, Adonai.
Elohim
Elohim
Adonai Shama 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 Shama.
Adonai.
Once again say Shama. Oh Shama Elohim Adonai Shama Shama.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lora ya masheketele mesaira bosaye.
Hallelujah.
Lindora mashende rebosi. Rikota ya mashanda rabosa iri ya masia. Rikoria mashanda rabose. Rikoria mandoro bosheketeri ya masia. Linda raboshenderi ya masia. Rikora baba shanda rabobo. Oh, ni wewe Baba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, ninakushukuru tu, nakushukuru tu, acha nikushukuru tu, acha nikushukuru tu, acha nikushukuru, acha nikushukuru. Ah.
Shukuru, nakushukuru. Umekuwa mwema, umekuwa mwema kwangu. Nakushukuru kwa yote Bwana, nakushukuru kwa yote Mungu, nakushukuru Yesu, nakushukuru Bwana, na mimi na moyo wangu mbele zako Yesu, ninakushukuru. Nakushukuru, nakushukuru umenisaidia, nakushukuru umenivusha katika mengi. Umekuwa nguvu yangu, msaada wangu, ngome yangu. Umekuwa ngao yangu Bwana, umekuwa msaada wangu. Nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru Yesu, Yesu, nakushukuru, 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 nakushukuru kwa yote Bwana. Ninasema wewe ni mwema. Nakushukuru kwa yote Jehova. Nakushukuru Bwana, nakushukuru Mungu, nakushukuru kwa kunenwa vyema, nakushukuru kwa kunenwa mabaya, nakushukuru Yesu, nakushukuru Bwana, nakushukuru Mfalme Yesu, nakushukuru, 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 nakushukuru. Isingelikuwa wewe ningekwisha kufa. Isingelikuwa wewe ningekufa. Isingelikuwa wewe ningepotea. Nisingelisimama mahali hapa. Baba, ninashukuru. Hata hivi ninavyoshukuru, naona haitoshi, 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 haitoshi. Nakushukuru. Umenificha chini ya mbawa zako. Oh! Yesu, nakushukuru. Nakushukuru. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Yesu. Nakushukuru. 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 Nisipokushukuru wewe, nani nimshukuru? Nakushukuru Yesu. Nakushukuru mno. Acha moyo wangu uwe dhabihu yako. Moyo wangu, moyo wangu. Maneno yangu hayatoshi, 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 hayatoshi. Maneno yangu hayatoshi, maneno yangu hayatoshi, maneno yangu hayatoshi, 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 hayatoshi. Bali sifa zangu hizi pokea, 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 pokea. Adonai pokea, Jehova pokea, Adonai pokea, Jehova Shama pokea, Elgibo pokea, Jehova Nisi pokea, Kristo pokea, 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 pokea.
Pokea. Pokea. Aiko saimaika. Ikana ya masebrema. Aiko. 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 Pokea. Pokea Yesu. Pokea. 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 Sikubali sifa zangu. Sikubali sifa zangu. Sikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu sana, ila sifa hizi Baba, pokea. Pokea. Pokea tu. Pokea tu. Pokea. Pokea. Ah, pokea. Pokea. Pokea Yesu. Pokea Bwana. Pokea Mungu. Pokea Mfalme. Ah, pokea Yesu. Pokea Bwana. Oh. Oh. Moyo wangu hauwezi kukusifu sana, ila sifa zako hizi Bwana zipokee. Bwana zipokee. Pokea sifa hizi. Moyo wangu hauwezi. Moyo wangu unaona Bwana, sifa zangu hata hazitoshi. Sina namna ambavyo naweza nikaeleza ulivyonitenda. Sina namna ambavyo naweza eleza. Maneno ya kinywa changu hayatoshi. Maneno ya kinywa changu hayatoshi. Soma basi moyo, soma basi moyo wangu, soma moyo, soma moyo wangu, soma moyo wangu Baba, soma moyo wangu.
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Oh! Ila sifa
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, oh, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
hauwezi, hauwezi, ila sifa zangu Bwana, sifa zangu hizi Bwana sikubali, Bwana sikubali.
Moyo yeah, kukusifu ila sifa zangu e Bwana, sema moyo e Bwana, ila sifa zangu oh, e Bwana, e moyo wangu bila haleluya, e Bwana
Ya shakata.
Ameponya, ameponya, Yesu ameponya.
Hallelujah. Jelezele sumalianda ya masi. Hallelujah. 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 Ametenda maajabu ya kushangaza. Jesus, hallelujah. Hallelujah. Hebu simama. Hebu msifu Mungu. Maanisha.
Piga makofi yetu mbele za Bwana. Weka mikono juu mbele za Bwana. Piga makofi yetu. Ametenda maajabu ya kushangaza. Asifiwe, asifiwe. Ametenda maajabu ya kushangaza. Asifiwe Yesu. Ametenda
Maajabu ya kushangaza. Asifiwe, asifiwe. Ametenda maajabu ya kushangaza. Asifiwe Yesu.
Weka mikono juu. Mikono juu. Asifiwe. Ametenda maajabu ya kushangaza. Asifiwe Yesu. Ametenda.
Ametenda maajabu ya kushangaza.
Bwana.
Asifiwe, asifiwe. Ametenda maajabu ya kushangaza.
Bwana.
Asifiwe Yesu.
Ametenda.
Ametenda maajabu ya kushangaza.
Bwana.
Asifiwe, asifiwe. Ametenda maajabu ya kushangaza.
Bwana.
Asifiwe Yesu.
Twende namna hii, twende. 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 Twende namna hii, one, two. Piga vigelegele. Ya kushangaza, asifiwe Yesu. Ametenda.
Maajabu ya kushangaza. Asifiwe, asifiwe.
Bwana.
Ametenda maajabu ya kushangaza.
Bwana.
Asifiwe Yesu.
Ametenda.
Ametenda maajabu ya kushangaza.
Bwana.
Asifiwe, asifiwe. Ametenda maajabu ya kushangaza.
Bwana.
Asifiwe Yesu.
Twende namna hii, one, two, three. Vigelegele. Tena tena, one, two. Piga vigelegele. Ametenda maajabu ya kushangaza. Asifiwe Yesu. Ametenda.
Ametenda maajabu ya kushangaza. Asifiwe, asifiwe. Ametenda maajabu ya kushangaza.
Bwana.
Asifiwe Yesu.
Asifiwe.
Asifiwe, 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 asifiwe. Ametenda maajabu ya kushangaza.
Bwana.
Asifiwe Yesu.
Asifiwe.
Asifiwe, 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 asifiwe.
Ametenda maajabu ya kushangaza. Bwana asifiwe Yesu. Ainuliwe, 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 ainuliwe. Bwana